Sikiliza kitu nimesema, don't change my mouth.
Listen, I'm telling you, you have to listen to me. Haitakuwa tu tunakusikiza tu wewe peke yako.
Uzuri wangu Chokuu hata usifanye Reali kufanyia furniture kwa hiyo nyumba.
You also have to listen. You also have to listen. You have to listen to me, Geoffrey. Don't shout at me. Nakwambia, for you kusema hivyo, you are just trying to suggest kwa Lea ni nini? Ni Bene.
Nimekuambia ni
And I'm trying to save you. Don't run your mouth here calling people names and then later you'll be in trouble when someone tries to sue you, because that is a defamation of character. Be very careful and have evidence before you accuse someone.
hao wananijua vizuri,
Because kuna watu over 2.2.2.4 are watching.
mnanijua vizuri
Maybe her family is also watching. And someone's sexuality, you are not supposed to out them unless waji-out wenyewe.
guys, watu mko hapa, I want to show you.
So don't say anything you're not sure of.
Do anything, do anything. Nilichukua simu ya Okari nikapiga screenshot because I know this they are coming to show me.
And you can still be Geoffrey, Geoffrey, listen.
Nikapiga kwenda, msiniletee nyinyi.
Hata wewe kusema hivyo kuchukua simu za watu without permission to take a screenshot of the messages.
Enda huko, we don't care that mukipigana kesi kotini nonsense.
Listen, to take a screenshot of messages, someone can also sue you for doing that.
Okay, sue it.
Don't just yap your mouth.
Enda endelea kuambia watu kusue kila saa, tumeshachoka.
You put yourself in trouble. You can also be sued for kuchukua simu ya mtu, kuchukua nini, you're trying to kuharibu jina zao.
Do it. Ai.
And hata kama Lea na Nanio, they have whatever they had. How is that your business? It's very wrong to kuchukua simu ya mtu alafu unasema so confidently, "I took her phone and I took a screenshot." That is a bad behavior. Hata siwezi acha simu yangu karibu na wewe. Whatever I discuss anything with anyone on my contact, that is a private
Eh, Daisy, kitu naweza kuambia Daisy, shuka, nothing else.
Choko,
Enda kotini kama
stuff. You don't do that,
Choko,
nimeongea vibaya, enda munistaki.
Geoffrey. You don't do that.
Choko, Choko.
Unasikia? You don't do that.
Enda ushuku watu wengine, vitu zingine huwezi nisue mimi, hata nikiwa na hiyo kadi ya refugee.
Hmm? Me, I don't even sue you.
Try me. Mimi wacha nikuambie kitu kwanza, ilikuja ikaniuma, kitu ilikuja ikaniuma mwisho.
Okari is not here. Mm, Mm-hmm.
Inbox uliona niliuma, nilipigana hapa mpaka Boskani atoe evidence. Unajua hizi not easy of Boskani atoe kitu.
But Lea hakukusengenya na Boscan.
Wewe tulia.
Okay.
Mimi ni bully, nilimbully mpaka atoe evidence. Boskani anapenda kuongea na mabeste wangu chini ya macho, alikuwa anaongea hivi na Sandra.
Mm-hmm.
Nikambully, nikajifanya mpaka nimemuua maiti. Uliona mpaka akatoa Lea. It's not easy. Alafu na alitoa hii sasa ingine pati yenye walitumiana namba, nilimukanyaga nikamuita maiti, nikasema inakufa, mpaka akasema wacha nitoe evidence.
Mm.
Hivyo ndio hapo nilijulia, kumbe tena umeingia kwa huyu. Hivyo hivyo Rea anaongea na Big Daddy. Yaani mimi hata ndio hapo nilichoka. Kila mtu yeye ni mtu amejituma, ako na maisha.
Mm.
Kwani anatingiza kwa hao watu wa TikTok kila saa?
Okari alisema aliona panya kwa nyumba yangu. Geoffrey, uliona panya kwa nyumba yangu?
Hakuna panya yao hapa, alidanganya KP amrudie.
Mpaka akasema wewe wacha niwaambie. Okari wewe hapo hivyo. Okari wewe ni kama mnyama mwenye sitaki kuona kwa maisha yangu.
Ati alisema nini? Alisema nini?
Alionya panya kwa nyumba yangu na nimemuinvite hapo kama rafiki.
Okari ni mjinga.
Fine.
Chokuu, wekako hiyo ya kucheka basi.
Okari ulikuwa mlevi, sema po.
Hey,
Yaani hata nikimwangalia hivi nashtuka.
weka ya kucheka.
Okari kwani ulikuwa Okari alikuwa mlevi
Chekesha.
Chokuu, what's that?
days.